24 below bado hujapata full brain yako, unaona?
Mm. Ndio.
According to psychology, ile psychology, according to psychology, 25 years ndio wa Allah anakupatia full brain.
Mm. Mhm. Mhm.
So unaona sasa huyu bado ni mtoto, bado kuna vitu hawezi tackle,
Mm.
Mhm.
inamwover unaona?
Mhm. Ndio.
Na but still ako na akili, anaweza sema let me do this, acha nivumilie hivi, wacha nifanye hivi.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza, saa zile umepatikana na msiba yoyote, ima we ni mtoto ama we ni mtu mzima, because hii inapatikana na watu wote, si ati hao watoto peke yake.
Mm.
Mhm.
Ndio.
You first accept
Aha.
the event, accept hiyo kitu
Ndio. Imekutokea.
Huo mtihani yani.
imetokea, because Samira, if you don't accept, believe me, hakuna, there's no way we can help you.
Ndio. Mm.
You first accept and be ready to deal with the current situation venye iko.
Mhm. Ndio.
But that doesn't mean kama hata ni kitu mbaya, that doesn't mean that things will be easy.
Ndio.
Accept kama ni pain, accept the pain, because if you run away from the pain, if you run away from the grief, it will still not help you.
Mhm.
Accept everything, pain, grief, cry over it so that you can be ready to work on it.
Mhm.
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 Unaona, ukishafanya hii, ukisha accept hizo vitu zote, now unasema what the next step?
Mhm. Mhm.
The situation is here, what do I do next? It's not easy. Saa zile mtu akuwa na msiba, ikwangi ati unaona mtu ametulia, ikwangi ati ajali ama nini. It's the way ame respond the whole event.
Mhm.
Unaona, the people, they say ati time heals, but no, time alone does not heal. Time will only heal when you are ready to work on the situation positively.
Mhm. Mhm.
Unaona, because unasema time will heal.
Mhm.
Yes, time can heal, but what if umekuwa you're dwelling on the negative situation over four, even 4 decades?
Mhm. Mhm.
You will not heal. That's a long time.
Mhm.
So time will only heal if you're ready to work on that situation that you're in it.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona, ukisha accept to work on it, then time will help you to heal.
Mm. Mhm.
Unaona, but tuweke hayo kando.
Mhm.
You know, this is hii ni mada kubwa sana. Mwanamke especially, mimi husema kwa hao wanawake, Samira, for a woman kwa kutackle vitu vizuri, lazima akuwe positive, akuwe healthy mentally.
Mm. Mm. Mm.
Kama ni mwanamke kuangalia watoto, lazima umpatie ile space, umpatie ile positive, ile mentally status ikuwe fiti.
Mm.
Mwanamke hayuko settled mentally, believe me, cannot tackle so many things. Ima ni kwa ofisi, iwe ni watoto, iwe ni mama, any woman kama hayuko healthy mentally hawezi kusema mentally ile kama ako kitu yote ako unsettled, inamparaga kichwa, hiyo ndio nakuta atachapa chapa watoto, atafanya fanya nini.
Mhm.
Ndio maana saa zingine tunasema hawa waume zetu, give this woman peace, mpatie kuna that, handle this woman vizuri, so that when you give the ukimhandle huyu mwanamke vizuri, ataidivert positively kwa familia.
Mm. Mm. Mm.
Ukimhandle rough, ataidirect kwa watoto ama kwa familia yote kwa jumla negatively. Unaona, na kwa katika kitu yoyote ya stress, Samira,
Mm. Ndio.
you must learn to accept.
Mhm.
Samira, if you don't accept you and then you don't dwell on anything, any event that imetokea.
Mm.
Yes, accept this event, it's imetokea. Sasa hii event mimi nitaifanyaje? Subra, like you have to have patience.
Mm.
Any challenge imekuja, lazima ukuwe na patient, because you cannot tackle this hii situation bila patient.
Mm.
Samira, it will not work.
Ndio.
It will not work bila patient.
It will not work. So lazima ukuwe na hiyo accept na ikuje na hiyo patient.
Mm. Mm.
Alafu sasa what is next? Haya, nimefiwa na huyu mtoto wangu. Utawacha miaka nenda irudi ikikuaffect? No, my child is gone and now I have to accept Allah has taken my child and I have to move forward. What is next? I have to keep myself busy. I have to, hata kama unataka kuchange the environment, change the environment. Do something new in your life for you to at least try to focus on only positive stuff.
Mm.
Unasema hivi na hivi. Before you know it, hata unasema my mom alituacha, unasema I mom is gone. I was the last born like me. Sasa unasema I will I be crying kama mamangu ameaga? Does it mean ati maisha imeisha? That is the end of life? No, I have so many things ahead me. Allah amechukua mtoto wangu, but hiyo si mwisho ya maisha. I can still focus on positive stuff. With time, Allah atanipatia watoto wengi kuliko huyo amemchukua. Unaona, it's how you respond the whole event. Pain is there. Ile unasema unaumia, it's there, Samira. But how you respond to life challenges or anything occurs matters a lot. Sa zile unasemanga you can't let go of your past. No, past.
Mm.
No, you have to let go of your past because your past is going to ruin maisha yako ya sahi. If you something 10 years happen, you want to think of it so seriously until you cry, it's going to affect you. And it's not going to only affect you, it's going to affect people around you, it's going to affect your future. By the time you come to realize this thing, I have to put it aside, it's too late. It's even 4 decades. These people don't never want to let go. Even 4, 5 decades is stuck to one issue that took place that it can no. Hata kama kuna ule hata mwanaume anafiwa na watoto wake accident wote, mke wake anachukuliwa kwa accident, but unakuta huyo mwanaume ana accept. It's not easy, as I say it, Samira.
Yes.
It's all about what do we do next. It's not the end of the life. Unakuta huyo mwanaume anakuja with time, ana accept, ana relax. Before you know it, the man has akona wife, Mwenyezi Mungu amempatia tena familia ingine. Because kwa sababu gani? Kwa sababu ali accept, akakuwa na subra, ala akasema huyu Allah nimechukua hizi zote na huyu bado akona furaha hivi, ameaccept kila kitu.
Mm.
Huyu ni mwanaume, this is the huyu ndio waja mimi nataka, wacha nimtafutie mke mzuri, na akamzalia watoto wazuri na akajenga tena maisha upya. Huwezi jua kama si alikuwa na watoto watano wamechukuliwa kwa accident na mke. That's how you accept things. Hakuna kitu ati hii ni light ama hii kama ni challenge inakuwa ni nzito, iwe ni nzito kiasi gani, Samira, accept it and just keep on thinking of only positive.
Mm.
Negative thinking will occupy the space and ruin you. Now, Samira, negative thinking can ruin you. Hata huwezi kutoka ati kusema ati wana wa utembee. It can damage you mentally, physically, emotionally, kila kitu inakudamage. That it damage you like that because you don't want to handle it. Ukifikiri ati mtoto wangu alikuwa, unasema aya, hapana, alhamdulillah, unasema alhamdulillah, Allah alimchukua, wacha nione kenye Allah ameniwekea mbele. You just keep on. So anytime kitu negative imekuja kwa akili yako, you unaikataa na fujo yote. Let me think of something will help me, something will develop me. Kama kazi imekatika, no, let me think of how I'm going to put another job, bring another job, or put food on the table. Not you keep on regretting the job that you lost. How will you get another job kama akili yako iko occupied? Why did I lose that job? No, it's not about why you lost the job. It's how am I going to work hard and bring another job. Allah will give it. Samira, ukifanya kazi, right?
Mm. Ndiyo.
Ukifanya kazi working on positive stuff, believe me, Allah helps you to work on it.
Mm.
If you're ready to work on negative stuff, the Ibilisi itakusaidia tu kufanya hizo vitu negative.
Mm.
So ukisema ati mimi Hivi nataka kufanya hivi, sina kazi hivi, let me work on it. Believe me, Allah is one step ahead you. He will help you to work on it because anaona you're willing to work on the challenges you're going through, ama the challenges I've given this huyu kiumbe changu, kiumbe, I'm ready to work, is working on the challenges, basi wacha sasa tena nimsaidie.
Mm. Mhm.
That's how you build yourself. Before you know it, you're old and you've conquered all the challenges that imekuja kwa maisha yako.
Mhm.
Samira, hii ni mada ndefu sana, hata nikisema niendelee kuongea kuna hata sijaongea, but tukimalizia Samira, kina Dr.
Ndio.
Hassan wako, look for them. They help you, they show you the direction. I tell women, I tell people every day, therapy is something that you need in your life, but people fear because of the charges, people fear because of what, but believe me, therapy is real. It helps you. Hebu uliza mtu yote, nimepatia therapy ngapi, umemfanya nini, umemfanya nini. By the time kwa ako sober, ako fiti, hata anaweza kufanya something very vizuri sana kwa maisha yake. Look for our therapist. Kama uko na shida, kama hutaki mafamilia wajue shida yako, tafuta hao matherapy, watakusaidia. Samira,
Okay.
Mhm.
Sawa sawa.
shukran.
Afwan, asante sana, shukran.
Mm. Shukran Nasra, nasaha njema kwetu sote.
Nasra dada yetu umeongea kwa mapana na marefu.
Mm.
Iwapo uko na shida, admit kwamba uko na shida na utafute usaidizi.
Alafu jambo ambalo linanisaidia mwenyewe Samira ni kuwa yani tumeumbiwa mitihani, tumeumbiwa maradhi, tumeumbiwa matatizo, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye ana uwezo wa kukusahilishia chochote ambacho unapitia. Hauwezi jaliwa mtihani ambao huwezani. Wakati wote ambapo unapitia ugumu, jikumbushe kuwa huu ni mtihani kutoka kwake Mwenyezi Mungu, ananitahini. Sasa anataka kuona nitakabiliana vipi na huu mtihani. Natambua hakuna yani mtihani ambao unadumu milele. Mitihani haidumu milele, hauwezi jaliwa mtihani ambao huwezani nao. Subira jambo la heri, ipo siku huu mtihani utakuondokea, na wenye kusubiri ndio wenye kufaulu. Jamani, subira ni ufunguo wa pepo, na usiwahi kata tamaa na rehema zake Mwenyezi Mungu. Kata tamaa basi ndo umejifungulia kila la shari. Lakini ukizidisha subra wakati ambapo unapitia mitihani, ushukuru Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu, bila shaka ipo siku atafanya nini? Atakuepushia, na wakati ambapo unaopitia huo mtihani atakusahilishia. Hivyo basi tusikate tamaa, tuwe na subra. Mwenyezi Mungu atusahilishie mitihani ambayo tunapitia kila kukicha.
Amin, amin. Ali wa Umoja anasema ni pole kwa msiba, Allah awarehemu wote, amin, amin, amin.
Amen, amen.
Anasema vile vile tushukuru kupata na kukosa katika maisha.
Kweli. Na tuishi kulingana na uwezo wetu. Usiishi maisha ya kuigiza ama maisha ya kupretend. Ishi kulingana na kipato ambacho umejaliwa, na usiishi kuridhisha wanadamu.
Aha.
Waja hawaridhiki, mridhishe Mwenyezi Mungu wako peke yake, na utaishi maisha ya furaha. Na ushukuru kwa kile kidogo uko nacho.
Okay.
Na wajua mwenye kushukuru anazidishiwa.
Aha. Alright.
Turidhike jamani.
Huyu anasema tupatieni watoto wetu ilmu ya dini na dunia.
Kweli.
Fadhili from Kibra. Asante sana Fadhili from Kibra. Tukimalizia malizia tu Madina, ni sisi tu kuwakumbusha wasikilizaji kwamba kuna mmoja wetu ambaye amepatikana na mtihani mzito sana.
Naam.
Familia yake inahitaji na tuhitaji zaidi wakati huu, wamempoteza dada yao Mursal Kule ambaye ni mtangazaji mwenzangu hapa IQRAFM katika kitengo cha Kisomali amempoteza dada yake.
Kweli.
Bili ya hospitali ni karibia 700,000, 700,000. Kwa hivyo wanahitaji watu kuja on board na kuweza kuwasaidia kusimama nao, manake mwili bado uko hospitalini na unahitaji kustiriwa kwa haraka. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye ataguswa, tafadhali msikilizaji, simama na familia kupitia nambari 0721 424716, 0721 424716, 0721 424716.
Kweli.
Jina itakuja Abdi Muhammad. Kwa hivyo msikilizaji, simama na familia ya Mursal Kule, chochote nasema chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, tafadhali toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Tumstiri dada yetu, na ukimstiri mtu mmoja hii leo, na we kesho Mwenyezi Mungu atakusitiri na atakusitiria pia familia yako. Kwa hivyo chochote ambacho unataka kutoa msikilizaji, toa kwa nambari 0721 424716.
Maasalam.
Mwanamke wa peponi, mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni haya ninayoambia. Mwana.